Bismillahirrahmanirrahim. Tunaendelea na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na maudhuu ya leo ni usidharau kufanya wema, la tahqiranna minal ma'rufi shay'a, usidharau kufanya wema wowote, chochote katika wema. Ndio maudhui yetu ya leo. Maudhui ya leo, hadithi ambayo tunayojifunza ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni hadithi ifuatayo. An Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu marfu'a, la tahqiranna min al-ma'rufi shay'a walau an tulqi akhaka biwajhin talqin au biwajhin taliqin. Sahihun, rawahu Muslim. Naisoma tena ili tuikariri kuifahamu. Hadithi namba 1, an Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu marfu'a, la tahqiranna min al-ma'rufi shay'a walau an tulqi akhaka biwajhin talqin au biwajhin taliqin. Hiyo ndiyo hadithi tunayoisoma katika mlango usidharau kufanya wema au la tahqiranna minal ma'rufi, kutoka kwa Abu Dharri al-Ghifari, radhi za Allah ziwe juu yake, anapokea hadithi maarufu, usidharau kabisa katika wema kitu chochote, hata kama ni kukutana na ndugu yako kwa uso mkunjufu. Anasema kwamba usidharau kabisa katika wema kitu chochote, hata kama ni kukutana na ndugu yako kwa uso mkunjufu. Yaani wewe kukutana ndugu yako ukawa uso wako umeukunjua, tayari inahesabika wewe umefanya wema. Ama ikiwa wema ndiyo kufanya hivyo, basi fanya hivyo. Tulete ufafanuzi katika hadithi hii. Ufafanuzi katika hadithi hii inaonyesha juu ya kupendeza, kuwa na uso mkunjufu wakati wa kukutana. Ni vizuri wakati unakutana na ndugu yako na jamaa yako na mwenzio, basi uso wako uonyeshe bashasha, uso wako uonyeshe kufurahi, uso wako usionyeshe abus. Yani abus ni kukunjama, usiwe na hali ya kukunjama uso, hata kama uliudhiwa na mtu mwingine huko, lakini unapokuja kukutana na ndugu yako, basi uso wako uonyeshe kukunjuka. Na kuwa hili ni katika wema ambao inapasa Muislamu aupupie na wala asiudharau. Kitendo cha kufanya hivyo katika Uislamu ni wema, ni jambo jema, ni jambo zuri.
Jambo ambalo anatakiwa kila Muislamu apupie jambo hilo ama apupie kufanya hivyo na asidharau, kwa kuwa ndani yake kuna kumliwaza ndugu Muislamu na kuingiza furaha kwake. Jambo la kuwa na uso mkunjufu mbele ya ndugu yako Muislamu ni jambo ambalo linatafsirika kwamba wewe unayefanya hivyo unamliwaza huyu ndugu yako, unamliwaza ndugu yako kwa kile kitendo chako cha ukunjufu wako na bashasha yako, anapata furaha. Kwanza furaha anaipata, kwanza anakuwa na amani na wewe. Wakati unakutana na mtu ukiwa umeukunja uso, maana yake ni kwamba mtu yule anazungumza na wewe kwa tahadhari, kwa sababu hali yako kwamba huyu anaweza kafanya chochote kile. Lakini unapokutana ndugu yako uso wako una bashasha, huyu ndugu yako atazungumza na wewe katika hali ya utulivu wa hali ya juu na hali ya furaha ya hali ya juu, kwa sababu tayari umeshamuonesha alama zote na dalili zote za kwamba wewe umekunjuka na wewe ni mtu wa furaha na wewe ni mtu wa amani, kwa uso wako tu kuwa umeukunjua na wala haujaghadhibika, hujaukunja. Hiyo ilikuwa ni ufafanuzi katika hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hadithi hii kuna faida zake, kuna faida za hadithi hii. Faida ya kwanza katika hadithi hii, kutafuta kupendana baina ya waumini na ukunjufu wa uso na kutabasamu kwake na bashasha yake. Yaani faida ni kwamba tunayoipata ndani ya hadithi hii ni ile kutafuta kupendana baina ya waumini. Tusitafute shari baina ya waumini, bali tutafute kupendana na tutafute mapenzi baina ya waumini. Sasa ule ukunjufu wa uso na kutabasamu na ile bashasha, hivi ndio vinavyoonyesha kile ambacho mnachokitafuta cha kupendana, cha kuingiza mapenzi. Hivyo ndio vitu ambavyo kwamba vinavyotakiwa, na ndio maana Mtume akahimiza hivyo. Faida ya pili tunayoipata katika hadithi hii ni ukamilifu wa sheria hii na kuenea kwake, na kuwa imekuja na mambo yote ambayo ndani yake kuna kutengemaa kwa Waislamu na kufanya neno lao kuwa ni moja. Hiyo ni faida kubwa sana. Vipi? Ni faida inatuonyesha hadithi hii ukamilifu wa sheria hii. Sheria gani? Ukamilifu wa hii sheria ya Kiislamu. Sheria ya Kiislamu imekamilika kweli. Hadithi hii inatuambia sheria ya Kiislamu imekamilika. Hebu fikiria, kumkunjulia mtu uso tu ni katika wema na katika thawabu nyingi unapata. Kwa maana kwamba Uislamu kama ulivyokuhimiza wewe kufanya mambo ya ibada hizi na hizi na hizi, vile vile umekufundisha kufanya ibada za kitabia. Na hizo za kitabia nyingine unazifanya katika mambo yanaonekana katika hali ya kawaida ni madogo kabisa, lakini sheria ya Kiislamu haikuyaacha, nayo imeyaeleza. Kwa hiyo tunasema tunajifunza ndani ya hadithi hii funzo la pili, ukamilifu wa sheria hii na kuenea kwake. Yaani hata Uislamu umeenea kutokana na uzuri wa tabia za Uislamu, na kuwa imekuja na mambo yote ambayo ndani yake kuna kutengemaa kwa Waislamu. Kila ambacho ndani yake kinajenga kutengemaa Muislamu kimeletwa ndani ya Uislamu, na kila ambacho kimepelekea neno la Waislamu liwe moja kimekuja ndani ya Uislamu. Faida namba tatu. Faida namba tatu ya hadithi hii ni kupupia juu ya kufanya mema Kupupia juu ya kufanya mema, hasa hasa yale yanayohusiana na watu wengine, na wala asidharau katika wema lolote. Hilo nalo ni funzo. Funzo lipi? Kupupia juu ya kufanya mema, hasa hasa yale yanayohusiana na watu wengine. Kama kuna jambo jema lakini linahusiana na watu wengine na watu wengine linahusiana nao, hilo ulipupie kweli kweli, kwa sababu hilo jema hilo ambalo linawahusu wengine ndiyo jema ambalo linalounganisha jamii na ndiyo jema ambalo linalopeleka matumaini kwa Muislamu mwenzio kwamba wewe ni ndugu yake, na ndiyo jema ambalo linampa nguvu Muislamu kwamba wewe uko hivyo na yeye awe vile, na mtakapokuwa hivyo maana yake ni kwamba mna uwezo wa kuzidisha mazuri na kueneza mazuri ya Uislamu. Kwa hiyo tunasema faida ya tatu ni kupupia juu ya kufanya mema, hasa yale yanayohusiana na watu wengine, na wala asidharau katika mema lolote. Ni kwamba tunajifunza vile vile kwamba mtu katika jambo lolote lile, jambo hilo linaleta maana ya wema, basi usilidharau, litekeleze kwa bidii zote na litekeleze kwa nguvu zote na litekeleze kwa uweledi wote. Faida ya nne katika hadithi hii ni kupendeza ni sunna. Faida yenyewe ndio hiyo, kupendeza ni sunna, ni taratibu za Mtume na ni mafundisho ya Mtume na ni mambo ambayo Mtume anayapenda. Kuingiza furaha kwa Waislamu. Unaona? Kuingiza furaha kwa Waislamu ni jambo zuri, nahimizwa na ni faida tunayoipata katika hadithi hii, kwa yale yanayopatikana ndani yake kama kudumisha huruma baina yao, yale ambayo yanapatikana ndani yako wewe mtu, mambo yanayopatikana ndani yako wewe, sasa unayatumia yale ili kudumisha au kuingiza furaha kwa ndugu yako Muislamu, basi hiyo ni moja ya faida ambazo tunazozipata katika hadithi hii. Nadhani tumeifahamu vizuri sana hadithi fupi, lakini ni hadithi ambayo imeleta maana ndefu kweli kweli. Nikisema hadithi fupi, na mimi huwa ninapenda kukariri kariri ili muweze kuihifadhi hadithi hii, ni ile inayosema an Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu marfu'a la tahqiranna minal ma'rufi shay'a walau an tulqi akhaka biwajhin talqin. La tahqiranna minal ma'rufi shay'a walau an tulqi akhaka biwajhin talqin au biwajhin taliqin. Nadhani hadithi ni hiyo, na tafsiri yake tumeitoa tafsiri kwa wazi kabisa, na vile vile tumeweka ufafanuzi wake, na vile vile tumeweka faida ambazo tunazozipata ndani ya hadithi hii. Tunakwenda hadithi namba 2. Hadithi namba 2, an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama kullu ma'rufin sadaqa, kullu ma'rufin sadaqa. Jabir bin Abdullah, radhi za Allah ziwe juu lao, yeye Jabiri mwenyewe na baba yake mzee Abdallah, wote wawili radhiyallahu anhuma, ziwe kwao. Qala, anasema Jabir, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume rehma na amani ziwe juu lake, kullu ma'rufin sadaqa, kila wema, kila wema ni sadaka. Kullu hii ni kullu makani ya istighraqi aljinsi, yani jinsia ya yoyote Au jinsia ya chochote kinachoitwa ni wema, basi ni sadaka. Wema wote unaofanya ni sadaka. Watu wamedhania kwamba sadaka ni kutoa labda pesa na kadhalika. Hapana, bali kumbe kufanya lile ambalo ni la wema, zuri kwa mtu, linapendeza kwa mtu, katika Uislamu unahesabika na wewe umetoa sadaka sawa sawa na yule ambaye aliyetoa sadaka ya mali yake. Hiyo ndio hadithi hiyo fupi, kullu ma'rufin sadaqa. Na ifasiri tena sasa kwa mtiririko kutoka kwa Jabir ibn Abdillahi, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao, yani yeye na baba yake, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, kila mema au kila wema ni sadaka, kila wema ni sadaka. Hadithi sahihi imepokelewa nani? Na Imamu Al-Bukhari. Tuangalie sherehe. Sherehe ya hadithi hii inasema hivi: kila wema anaofanya mwanadamu ni sadaka, na sadaka ni kila anachokitoa mtoaji katika mali. Mtu akitoa kitu katika mali yake akakitoa, ni kwamba ni sadaka hii. Lakini na hii inakusanya sadaka za wajibu na za sunna. Hii inakusanya sadaka za wajibu na za sunna. Sadaka za wajibu ndio ile zaka, ni sadaka lakini ya wajibu, lazima utoe zaka. Sadaka ya sunna ni sadaka ya kutoa ambayo si zaka, hii vile vile ni sadaka ya sunna. Zote ni katika mema. Akabainisha Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, kuwa kufanya wema kuna hukumu ya sadaka katika malipo ya thawabu, katika malipo na thawabu. Yaani ukifanya jema, hukumu ya mema unayoyafanya ni hukumu ya ile kazi inayofanywa na sadaka. Unapotoa sadaka ya mali, sawasawa ni sadaka ya wajibu ambayo ni zaka, au sadaka ya suna ambayo ni sadaka ya kawaida, ukaitoa kumpa mtu, maana yake ni kwamba umefanya wema wa kumsaidia yule mtu apate kitu cha kujiangalia, ndio maana yake. Sasa Mtume salama anakuambia ikiwa ile ni wema na wewe unaofanya wema wa aina yoyote ule, ihsani umemfanyia mtu yoyote ile, basi maana yake na wewe umeingia katika kufanya sadaka ya mali ya lazima ambaye ni zaka ya wajibu, na kutoa sadaka ambaye ni ya hiari ya sunna ya kawaida, ni wema, ni umefanya wema kwa mtu mwingine. Kwa hiyo Mtume salama anafananisha sasa, anapanua wigo kwa maana kwamba kila ambalo ni jema umelifanya linahesabika upande wa sadaka. Hii sasa kuna mambo inatuonyesha hadithi hii. Mambo yepi? Hadithi hii inatuonyesha kwamba sadaka haishii katika yale aliyoyatoa mwanadamu katika mali zake, bali kila kitu anachokifanya mwanadamu au kukisema miongoni mwa kheri anaandikiwa kwake hicho kuwa ni sadaka. Kwa lugha nyingine ni kwamba tuseme tumejifunza katika hadithi hii kwamba imetuonyesha hadithi na tunajifundisha hivyo kwamba sadaka haishii katika kutoa mali tu. Mtu yoyote Muislamu akifahamu kwamba kutoa sadaka ni kutoa mali, na kama haujatoa mali basi haujatoa sadaka, anafahamu kimakosa, anafahamu kimakosa katika Uislamu. Bali sadaka halisi kabisa kwa Muislamu ni pale mwanadamu anapofanya au kusema au kutenda lolote ambalo ni kheri na lina manufaa kwa mtu, akamfanyia mtu jambo lile, basi anahesabika ni sadaka. Maana yake sadaka katika Uislamu ina maana pana zaidi ya jinsi wanavyofahamu watu. Watu wanafahamu sadaka ni kutoa hela, lakini Uislamu unafahamu sadaka ni kila wema ambao una manufaa kwa mtu. Vile vile tunajifunza na hadithi hii hapa kuna kuhamasishwa katika kufanya mema na yote ambayo ndani yake yana manufaa kwa wengine. Hadithi ukiangalia tunajifunza kwamba kuna hamasa fulani, Mtume anatoa hamasa sallallahu alaihi wasallam, anahamasisha kwamba jamani, fanyeni mema. Hayo mema mnayofanya unamfanyia mwenzio, usidhanie yanaishia hivi hivi. Hapana, hayo hayaishi hivi hivi, isipokuwa hayo yanahesabika kwamba ni sadaka na yanaandikwa na yanaorodheshwa. Hayo ni mambo ambayo tumejifunza katika hadithi hii ya kullu ma'rufin sadaqa. Kullu ma'rufin sadaqa, kwamba kila jema ni nini? Kila jema ni sadaka. Kullu ma'rufin sadaqa, kila ambalo lina ismu ya kuwa ni jema basi ni sadaka. Hadithi namba 3. An Abi Mas'ud al-Badri radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. Man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. Sahihun, rawahu Muslim. Rawahu Muslim. Hadithi hii anaipokea Abi Mas'ud al-Badri, radhi za Allah ziwe juu lake, akisema man dalla ala khairin, yoyote yule ambaye atakayejulisha mtu jambo la kheri, kamjulisha mtu kwamba hapa kuna kheri, hapa kuna jambo zuri ninafanya, na wewe twende ukashiriki ukalifanya jambo lile. Huyu anayemjulisha mtu katika jambo la kheri, anasema Mtume, falahu mithlu ajri fa'ilihi, atapata huyu mjulishaji, huyu anayemuongozaji katika kheri, atapata mfano wa malipo ya yule atakayeifanya ile kheri ambayo yeye kaitanguliza. Hii ni maana ya hadithi. Yani kutoka kwa Abi Mas'ud al-Badri, lakini darasa hili inabidi tukariri kariri ili msomaji aweze kufahamu vizuri. Kutoka kwa Abi Mas'ud al-Badri, radhi za Allah ziwe juu lake, kutoka kwa Mtume rehma na amani ziwe juu lake, amesema Mtume, atakayejulisha juu ya kheri yoyote atapata malipo mfano wa malipo ya mfanyaji wake wa kheri ile. Hadithi sahihi hiyo. Hadithi hii ni utukufu. Hadithi hii ukweli ni utukufu. Tutaisherehesha kidogo. Inaonyesha kuwa yeyote atakayemjulisha mwenzie katika kheri atakuwa na malipo mfano wa yale yaliyoko kwa mfanyaji. Yule mfanyaji wa kheri ile anafanya kheri ambayo wewe ndio ulimjulisha kheri ile. Sasa wakati anafanya yale malipo anafanya na anapata thawabu, basi wewe umekaa nyumbani kwako kwa yale mazuri anayoyafanya yule anayoyafanya, kwa kuwa wewe ndiye uliomsomesha na kumjulisha kheri ile, wewe ndio ulimhamasisha kheri ile, wewe ndio ulifanya kheri ile ili aifanye, wewe ulikuwa ni sababu wewe, basi kitendo kile tu, basi na wewe unapata malipo sawa sawa na malipo ambayo anayopata yule bwana anayefanya malipo yale. Ukweli hii ni kuonyesha utukufu wa malipo ya mtu anayefanya juhudi ya kuwajulisha kheri. Na hili inajumlisha kuelekeza kwa kauli kama kufundisha. Mfano kufundisha huku ni kuelekeza kwa kauli. Mtu unafundisha, jamani, kuna hichi ni kizuri, hichi kibaya, unasema, watu wakasikiliza, Wakaenda kuyatekeleza yale, basi na wewe uliosema na wewe unapata kama wanavyofanya wale. Au kueleza kwa vitendo. Kueleza kwa vitendo ni kwamba labda kuna jambo la kheri wewe unalifanya, watu wanakuona unalifanya jambo lile. Kitendo cha watu kukuona unalifanya jambo lile, na wao wakaona bora wakuige katika nini? Katika kheri ambayo unayofanya au katika amali nzuri unayofanya wewe, basi ni kwamba hapo tayari wewe umeshaingia katika kuwa na wewe umeelekeza, sababu kitendo chako kimewashawishi watu kufanya kama unavyofanya wewe, basi tayari navyo umejulisha kheri ile na unapata thawabu vile vile za kufanya vile. Kwa hiyo ni kwamba za kufanya ule wema yani. Kwa hiyo hapa ni kwamba la msingi ni hilo ambalo limeeleza wazi kabisa kwamba mtu yoyote atakayejulisha jambo la kheri anapata malipo mfano wa yule atakayefanya ile kheri. Sasa hapa tuna funzo moja tu katika hii hadithi. Funzo lenyewe ni kuhimizwa juu ya kuelekeza katika kheri. Narejea tena, hadithi inatufundisha nini? Inatufundisha kuhimizwa juu ya kuelekeza katika kheri. Nyenzo huchukua hukumu ya malengo yake. Nyenzo inachukua hukumu ya malengo vipi? Nyenzo ni ule wasila. Wasila unaotumia wewe, ule wasitwa unaotumia ili ukafikie lengo fulani. Huu wasila ndio unatimiza lengo. Ukitaka kusafiri wewe kwenda mahala fulani, lengo lako uende mahala fulani, safari yako unapanda gari au unapanda pikipiki au unapanda ndege. Sasa ile ndege ni nini? Ndio wasila, ndio nyenzo inakupeleka katika lengo lako. Sasa hii jambo la kheri unaloambiwa ndio nyenzo. Kule kuambiwa jambo la kheri ndio nyenzo. Lakini nyenzo gani? Ni nyenzo ambayo au ni wasila fulani itakupeleka katika lengo. Lengo ndio kutenda ile kheri yenyewe. Ndio maana ikawa huyu mwenye nyenzo, huyu aliyosababisha hii nyenzo ama huu wasila, naye anapata thawabu ya lile lengo ambalo umelifikia wewe uliofanya ile kheri. Nadhani hapo tukiangalia tumeona umuhimu wa hadithi hii, na nirejee kwa mara ya mwisho kuisoma ili uikariri. Man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi, yule mtu ambaye atakayemjulisha mtu jambo la kheri lolote atapata mfano wa malipo ya yule atakayefanya ile thawabu. Na kuna hadithi nyingine kwamba hawala mtu hapunguziwi chochote katika malipo yale. Si maana yake ukipata kama yale basi yule atapunguziwa, hapana. Kama alipata 10, nao anapewa 10. Kila mtu anapata kile kile ambacho alichostahiki. Tunaingia katika maudhui nyingine katika somo letu la hadithi za Mtume, nayo ni maudhui ya tahadhari na maafa ya ulimi. Tahadhari na maafa ya ulimi. Maafa ni kifo, maafa ni maangamizi. Sasa haya maangamizi maana yake yanatokana na ulimi tuliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume sallama atatuletea hadithi hii. Hadithi tutaisoma wote hapa. Baada ya kuisoma hadithi hii, hadithi hii itatuonyesha jinsi gani Mtume sallama anatutahadharisha na utelezi wa huu ulimi. Sasa tuanze kusikiliza hadithi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu marfu'a, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu.
Sahihun muttafaqun alayhi. Narejea tena, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu marfu'an, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri falyaqul khairan au liyasmut, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri falyukrim jarahu, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri falyukrim dhayfahu. Sahih muttafaqun alayhi. Tafsiri ya hadithi hii ni kwamba kutoka kwa Abu Huraira, radhi za Allah ziwe juu lake, tena ni hadithi marfuu, imenyanyuliwa mpaka kwa Mtume ndio aliyosema maneno hayo. Yeyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi na aseme la kheri au anyamaze. Yoyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho, siku ya Kiyama, basi na aseme la kheri au na anyamaze, au anyamaze. Na yeyote mwenye kuamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, na amkirimu jirani yake, amkirimu jirani yake. Na yeyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi na amkirimu mgeni wake, na amkirimu mgeni wake. Hadithi sahihi. Sherehe ya hadithi hii ni kwamba amesimulia Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, kutoka kwa Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, misingi ya kijamii ya kiujumla. Yani ametueleza misingi ya kijamii ya kiujumla. Akasema hivi: yeyote mwenye kumwamini au mwenye kumwamini Allah. Hii ni sentensi ya sharti. Unaposema sentensi ya sharti kwamba ukifanya hivi au kama wewe unafanya hivi basi uwe hivile, ukifanya hivi itakuwa hivi, na kama wewe unadai hili basi utende hili. Hii inaleta nini? Ni kitendo cha sharti. Huwa kuna kitendo cha sharti na huwa kuna jawabu la sharti lenyewe. Sasa hii usema yoyote mwenye kumwamini, hii ni nini? Hichi ni kitendo, ni sentensi ya sharti, yani kitendo cha sharti. Yani kama unamwamini, sasa jawabu lake ni nini? Basi na aseme kweli au wanyamaze, ndio jawabu lake. Ukidai wewe kwamba wewe una matendo ya kumwamini Allah, basi kama ni hivyo jawabu lake sema kweli au nyamaza. Na makusudio ya sentensi hii ni kuhimiza, kuchochea juu ya kusema mambo ya kheri au kunyamaza. Lengo la sentensi hii ni kama inahimiza na inachochea lengo, inachochea, yani juu ya mtu ima aseme mambo yaliyokuwa mazuri mema ya kheri, au kama hana mambo yale basi anyamaze, ni aula. Ndio kichocheo cha hii sentensi au la amri hii. Kana kwamba anasema Mtume, ikiwa kweli wewe unamwamini Mwenyezi Mungu wewe na siku ya mwisho, basi sema la kheri au nyamaza. Ndio maana yake. Kama kweli unadai kwa mimi namwamini Allah, mimi ninaamini kiyama, mimi ninaamini hivi, kweli unasema hivyo, unaamini kweli. Sasa tunataka tuone kama unaamini hivyo, basi sema yaliyokuwa ya kweli au kaa kimya, nyamaza. Kama huna la kweli, kimya, kwa sababu kama hauna la kweli la kusema, basi maana yake utasema la uongo, ndio maana yake. Sasa ni bora ukae kimya na usiseme la uongo. Tuko sawa sawa? Basi anasema kama mtu kusema kauli ambayo si ya kheri katika nafsi yake, lakini ni kweli ya kuwafurahisha wale aliokaa nao, kwani hii ni kheri kwa yale Yanayoambatana nayo kama kuwaliwaza na kuondoa upweke na kupatikana mapenzi au wanyamazi. Yani sema neno ambalo watu watakuwa linawapa furaha, labda walikaa kimya, watu wamehuzunika, wewe unazungumza maneno lakini maneno ya kuwafurahisha, lakini mazuri ya kweli, sio ya uongo, sio ya porojo, ya kweli. Basi fanya hivyo. Huwezi kufanya hayo, basi kaa kimya. Yani akae kimya. Na mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi na amkirimu jirani yake. Ukweli ndugu zangu katika Islam, jirani amepewa nafasi kubwa sana kwa jirani yake mwingine. Na mnafahamu Mtume sallama alijiliwa na Jibril, Jibrilu akawa anamuhimiza Mtume kuhusiana, anamuhusia kuhusu jirani, mpaka Mtume sallama akadhania kwamba labda anaweza akaambiwa jirani amrithi. Jirani ni mtu muhimu sana, jirani ni mtu wa karibu na wewe. Kwa hiyo ni kitu muhimu kweli kweli kwa Muislamu, kama unamuamini Allah na siku ya mwisho, basi umkirimu jirani yake. Jirani katika nyumba, kuna jirani katika duka, duka lake hili na wewe liko hapa, na kuna ujirani vile vile katika mambo zaidi mengi tu, katika biashara. Wote ni ujirani, unafanya biashara moja, mnasafiri pamoja, ni jirani yako. Yaani ujirani katika nyumba, na kila anavyozidi kuwa karibu na we jirani, ndivyo haki yake inavyozidi kuwa kubwa. Jirani aliyokuwa karibu, jirani na upaka na wewe, haki yake ni kubwa zaidi, na jirani aliyokuwa mbele kidogo, aliyokuwa mbele zaidi. Kama kuna kheri kwa kweli ipo, unamkirimu mgeni jirani wako, anza kumkirimu huyo ambaye aliyokuwa hapa nini, aliyokuwa hapa jirani yako. Hiyo inakuwa namna hiyo, na ndio takwa linatakiwa liwe namna hiyo. Kwa hiyo katika umuhimu wa jambo hilo ni umuhimu kweli kweli, na si umuhimu mdogo katika swala zima la kukirimu jirani au majirani zetu. Lakini vile vile ndio maana Mtume akasema hivyo. Lakini vile vile kumkirimu jirani ni kufanya nini? Usimuudhi. Kuna sadaka unayo, mambo ya msingi umeshayafanya, watu wa msingi umeshawapa, mpe jirani yako. Umepika chakula kizuri, harufu inanukia, basi na wewe chukua kidogo, na wewe mpe jirani yako. Hii ina maana hata kama ni chakula cha kawaida tu, ni ishara ya Mtume kwamba mtu kama unapika mchuzi mzuri basi uzidishe ili umpe jirani yako. Maana yake unaweza ukampa jirani yako hata sukari kidogo, ukampa unga kidogo, ukampa mafuta kidogo na kadhalika. Huu ndiyo ujirani ambao unatakiwa kukirimiwa katika hali kama hiyo. Lakini vile vile kutomuudhi, usimuudhi jirani yako, usifanye mambo ambayo jirani yako anaudhika na wewe. Na vile vile hadithi kaja akasema kwamba mtu yote yule ambaye anayemwamini Allah ama anayamini siku ya mwisho na amkirimu mgeni wake. Mgeni ni nani? Mgeni ni yule ambaye aliyeshuka kwako, kama mtu msafiri aliyeshuka kwako, huyu ni mgeni. Mtu ana safari zake, amekuja amefika kwako wewe, huyu ni mgeni wako wewe, mgeni huyu. Sasa wewe kama unamwamini Allah, kwa mujibu wa hadithi tumepewa fundisho zuri kabisa kwamba ni bora na ni vizuri huyo jirani huyo sawa sawa mgeni kuweza kumhifadhi. Ni wajibu wa kumkirimu kwa kila kinachohesabika kuwa ni ukarimu. Ukarimu ni kulingana na eneo lenu. Hivi ukarimu ni nini? Labda ukarimu uliokuwa nao wewe ni kumpa maji ya kunywa, ndio ukarimu wenyewe uliokuwa nao. Ukarimu wako kumwekea chai kidogo, basi ndio ukarimu wenyewe. Ukarimu basi kumpa malazi alale pale, ndio ukarimu. Ukarimu ni kumfanyia kile ambacho kwamba kinafaa na wewe una uwezo wa kumfanyia yule ili aweze kuishi kama katika utulivu. Huo ndio ukarimu ambao wa kumfanyia na kutombughudhi. Na kama kunawezekana kuna ukarimu wa kumpa pesa, basi unaweza ukampa pesa na kadhalika. Lakini ukaangalia hadithi hii imekaa wazi kabisa na imeacha na haijakwambia ukarimu uwe namna gani, bali ukarimu ni lile jina ambalo linaonekana kumfanyia mtu huyu, basi umemfanyia wema, naye atatoka atashukuru kwamba pale nimefanyiwa wema, kwa mujibu na hali uliokuwa nayo na uwezo uliokuwa nayo. Hiyo ndiyo jinsi inavyotakiwa ukarimu uwe namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, tumesisitiza tena na tunarudia tena kwa mujibu wa hadithi hii, Hadithi hii imetaja mambo matatu, tumesema mambo matatu yametajwa. Kumkirimu, kwanza kusema la kheri au unyamaze kama unamwamini Allah na Mtume. La pili, kama unamwamini Allah na Mtume basi na siku ya mwisho, samahani, na siku ya mwisho ufanye nini? Useme kheri au unyamaze. Ya pili, kama unamwamini Allah na siku ya mwisho umkirimu jirani yako. La tatu, kama unamwamini Allah na siku ya mwisho umkirimu mgeni wako. Haya ndio yaliyozungumzwa katika hadithi hii. Sasa hadithi hii inatupa funzo gani? Funzo tunalopata katika hadithi hii ni kwamba, namba moja, tahadhari kutokana na maafa ya ulimi. Na kuwa ni lazima kuwa mtu ayatafakari yale anayotaka kuyazungumza. Hilo ni faida ya kwanza tunajifunza, yani kuwa na tahadhari na maafa ya ulimi. Maafa ya ulimi, kifo cha ulimi ni kusema mambo ambayo mabaya yanayodhuru. Sasa uwe na tahadhari na maafa ya ulimi. Kwa nini? Kwa kusema mazuri, na kama huwezi nyamaza au fanya dhikri nyingine zote zile. Namba mbili, ulazima wa kunyamaza isipokuwa katika mambo ya kheri. Yani kama huna cha kusema basi nyamaza, isipokuwa jambo la kheri ndio usinyamaze, useme. Sasa subhanallah, subhanallah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, hasbunallahu wa ni'mal wakil, la ilaha illa Allah, allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad na kadhalika. Unasema la kheri au unawaambia watu, jamani, ndugu zangu tukaswali, ndugu zangu tufanye mema, ndugu zangu tutoe sadaka. Yani unasema lakini yalikuwa ya kheri. Ndugu zangu tusikate tamaa katika dini, ndugu zangu tushikamane, ndugu zangu tupendane. Unasema lakini mazuri, ama unasema dhikri nzuri. Huna ya namna hiyo, kaa kimya. Kwa hiyo ulazima wa kunyamaza isipokuwa pale ambapo unasema kheri. Namba tatu, maana ya haki ya jirani. Maana ya haki ya jirani na kuhimizwa juu ya kuhifadhi ujirani wake na kumkirimu. Tumejifunza katika hadithi hii maana ya haki ya jirani. Maana ya haki ya jirani ni kufanya nini? Ni kumkirimu, kumtukuza, kumpa hadhi yake, kumpa heshima yake, kuto kumbughudhi. Tumejifunza maana ya haki ya jirani. Namba nne katika funzo la hadithi hii ni amri ya kumkirimu mgeni. Amri ya kumkirimu mgeni nayo ni katika adabu za Uislamu na ni tabia ya manabii wote. Mnafahamu nikisema amri ya kumkirimu mgeni, hii ni adabu katika Uislamu na ni jambo ambalo manabii wote walikuwa wanafanya hivyo. Wote mnafahamu Nabii Ibrahim walipomtembelea wale malaika, hajui kama malaika, alidhania ni watu, aliwachinjia ng'ombe, ndama wa ng'ombe mzuri. Sijui nani, mitume wote wakijua na watu wanawakirimu, na watu wanawakirimu. Mzee Shuaibu na Musa alifika pale akakirimiwa yule, akapewa na akapewa na kazi akafanya na akaozeshwa na mke. Kwa hiyo mitume walikuwa wanawakirimu wageni wao. Sasa na sisi tuchukue adabu hiyo. Funzo la tano, dini ya Uislamu ni dini ya mapenzi na ukarimu na kujuana, tofauti na dini nyingine. Dini nyingine kila mtu anaangalia kutoa hela yake, kukana manna kama tabu sana. Lakini Waislamu ni rahisi sana, akiwa nacho hata kidogo bora ampe ndugu yake, yeye atavumilia, bora atawagawana ndugu zake. Hii ndio dini ya Kiislamu, ina tofauti kabisa kitabia na dini nyingine. Namba sita, kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho ndiyo msingi wa kila kheri na msukumo wa kuchunga sheria na hofu na matumaini kwa Mwenyezi Mungu, na inaambatana na mwanzo tulikotoka na marejeo yetu baada ya hapa, na ni msukumo mkubwa katika kutekeleza sheria, katika kutekeleza na baada ya hapa, na ni msukumo mkubwa katika kutekeleza sheria. Ukweli, ili mtu atekeleze sheria, tunajifunza hadithi hii kwamba kuamini Allah na siku ya mwisho ndio kuna misingi mikubwa sana ya mtu atekeleze sheria. Sababu unamwamini Allah ndio aliyokuumba, unaamini siku ya mwisho kwa sababu utakuja kuhesabiwa. Sasa hapa unapata msukumo wa wewe kufanya mambo yaliyokuwa ni mazuri, kwa sababu unamwamini Muumba na unaamini siku ambayo atakuja kukuhesabu, na yeye ndio muhesabuji na ana nguvu. Namba saba, katika faida za hadithi hii ni maneno kuna ya kheri na ya shari. Maneno kuna ya kheri na kuna ya shari, na yasiokuwa ya kheri wala ya shari. Yaani maneno yako ya kheri na maneno ya shari.
Na maneno hayo hayo yako yasiyokuwa ya kheri na wala yasiokuwa na shari. Tumeshaambiwa, ndio maana tukaambiwa kwamba useme la kheri au unyamaze. La kheri liseme, la shari kaa kimya, sababu lipo vile vile. Mtu anakaa anafitinisha watu, anasengenya watu, anatukana watu, anawateta watu na kadhalika. Haya ni maneno ambayo ni ya shari. Sasa bora unyamaze kama husemi kheri. Somo la nane tunajifunza, hakika mambo haya ni katika sehemu ya imani na ni katika adabu tukufu. Yaani haya yaliyotajwa hayo ya kusema kweli au unyamaze au kumkirimu jirani au kumkirimu mgeni, haya mambo yote haya ni katika sehemu ya imani, ni katika, ni imani na katika adabu tukufu. La tisa ni kuwa matendo yanaingia katika imani. Yaani matendo yanaingia katika imani, kwa maana kwamba mtu ukiwa na imani basi matendo yako yaendane. Sio imani unaamini afu matendo mengine. Matendo na imani, yule unayemwamini unatenda yale anayotaka yule unayemwamini. Kwa hiyo matendo yanaingiliana na imani. Funzo la 10 ilikuwa ni kuwa imani inaongezeka na kupungua. Sasa Mtume sallama anakuja tena na hadithi nyingine, mafundisho mengine. Mafundisho hayo ni hadithi hii an Abdullah bin Amr wa Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhum marfu'a: almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu. Wa an Abi Musa radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah ayyul muslimina afdalu? Qala man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Sahihun. Hadithun Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu muttafaqun alayhi. Hadithu Jabirin radhiyallahu anhu rawahu Muslimun. Hadithu Abi Musa radhiyallahu anhu muttafaqun alayhi. Hadithi ya Jabir ya Abdullah bin Amr anasema hivi, na Jabir bin Abdullah tena ni marfu, anasema Mtume sallama, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli, Muislamu ni yule ambaye wamesalimika Waislamu na ulimi wake na mkono wake, wamesalimika. Walmuhajiru, na yule aliyehama, man hajara ma naha Allahu anhu, ni yule aliyoyahama yale aliyokataza Allah. Hiyo ya kwanza. Wan Abi Musa, na hadithi ya Abi Musa radhiyallahu anhu qala, anasema qultu, nilisema. Abu Musa anasema qultu, nilisema, ya Rasulallah, e mtume wa Allah, ayul muslimina afdalu, ni muislamu gani mbora? Ni muislamu gani mbora? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, man salima almuslimuna, ni yule ambaye wamesalimika Waislamu min lisanihi, kutokana na ulimi wake, wa yadihi, na mkono wake. Hadithi nayo hiyo ni nini? Ni sahihi vile vile. Shekhe akasema hadithu Abdullah bin Amru radhiyallahu anhu muttafaqun alayhi. Ile hadithi ya mwanzo ya Abdullah bin Amru ile ni muttafaqun alayhi, yani kaipokea Bukhari na Muslim. Hadithu Jabiri radhiyallahu anhu, ama hadithi ya Jabiri, maana wote wale wamepokea, lakini hadithi ya Jabiri rawahu Muslimu, ile ameipokea Muslim peke yake. Hadithu Abi Musa, na hii hadithi ya Abi Musa huyu Radhiallahu anhu, muttafaqun alayhi, nayo ni muttafaqun alayhi, wamepokea Bukhari na Muslim. Hiyo ndio habari iko namna hiyo. Sasa sherehe ya hadithi hii, yani maana ya kiujumla ya hadithi hii, maana al-ijmali wanasema, maana ya kiujumla au sherehe ya hadithi hii, ufafanuzi wa hadithi hii. Anasema Muislamu ni yule ambaye wamesalimika Waislamu kutokana na ulimi wake, kwa maana hawatukani. Huyu mtu ulimi wake hauwatukani watu, ulimi wake hauwadharau watu, ulimi wake hauwakejeli watu. Huyu mtu huyu ndiye mtu ambaye ni Muislamu. Wala yal'anuhum, wala mtu huyu hawalaani, yani kuwalaani watu, wewe mshenzi, wewe hivi, hawalaani watu. Wala yaghtabuhum, wala mtu huyu afanye nini? Hawateti, hawasengenyi. Ulimi wake ule hawatukani, hawalaani, wala hawasengenyi. Wala yas'a bainahum bi ayi nawi min anwa'i sharri, wala hatembei kati yao kwa kueneza aina mbalimbali za shari, hafanyi hivyo. Unaona? Walfasadi, na hali na zile za uharibifu, hafanyi hivyo. Wasallamu min yadihi, na ama watakuwa wamesalimika na mkono wake. Fala ya'tadi alaihi, maana yake hawafanyii uadui, hawapigi, hawafanyii uadui wa aina yote. Wala ya'khudhu amwalahum, wala hachukui mali zao bighairi haqi, bila haki. Labda kama anakudai atachukua ile yake, anakudai, lakini hivi hivi tu hachukui. Kwa hiyo mkono wake haukudhuru wewe. Wa mashashbaha dhalika, na mfano wa vitu vya namna hiyo. Huyo ndio Muislamu katika sheria ya hadithi hii. Walmuhajiru man taraka ma harrama Allahu ta'ala, ama huyo aliohama ni yule ambaye aloacha yale ambayo ameharamisha Allah. Allah ameharamisha hicho, wewe umekiacha, wewe ndio umehama. Sio kuhama katika nyumba hii kwenda nyumba nyingine, au kuhama katika mtaa kwenda mtaa mwingine. Kuhama, mimi nimehama bana, hapana. Kuhama ni kuyahama yale ambayo Allah ameyakataza, unayahama kwa kuyaacha mambo yale. Ukiyaacha tu mambo yale, basi wewe maana yake utakuwa umehama. Hiyo ni sherehe ya hii hadithi, au ni maana ya kiujumla ya hadithi hii. Lakini hadithi hii ina faida. Faida zake, moja, kamalu lislami la yakunu illa biadami ilhaqi aladha bil akharina madiyan kana au maanawiya. Yani katika faida ya hadithi hii ni kwamba ukamilifu wa Uislamu hauwi kwa mtu isipokuwa kwa mtu kutopeleka maudhi kwa wengine, sawasawa ya kimada au ya kimaana. Ya kimada ndio labda kifedha au ya kumpiga mtu na kadhalika. Ama ya kimaana ndio kama ile kumsengenya mtu au kumtukana mtu katika hali ya dhalika. Hii ni mambo ya kimaana, yani hali sasa kimada, kitu kinachoonekana halisia au kitu ambacho kama cha kimaana, yani maudhi kwako wewe katika hali yoyote. Inawezekana wewe ukafanya mambo ya ajabu ajabu mahala yakawa yanawaudhi yale unayofanya pale, mambo unayofanya. Kuna pia kelele ovyo na nini na kadhalika, watu pale umelewa, watu wanakuwa walevi, wanafanya mambo ya ajabu na kadhalika, wanaenda kufuata watu za watu, watu za watu, wanaenda kwa nini? Yani unafanya mambo ambayo yanaudhi, hata kama wewe hujamuudhi, lakini mambo yako unayaudhi. Haya ndio mambo ambayo ni maanawia. Sasa hadithi inatufundisha kwamba Uislamu unakamilika, yani ukamilifu wa Uislamu hauwi isipokuwa mtu uache kuwapatia watu maudhi kwa wengine, si ya kimada au ya kimaana. Namba mbili, alhithu ala tarki almaasi. Hadithi inahimiza kuacha maasi, waltizami ma amara Allahu ta'ala bihi, na kujilazimisha na yale ambayo aliyoamrisha Allah, sababu ukiacha maasi ndiyo ufanye yale ambayo ni mazuri. Hadithi inahimiza hilo, ni faida ya pili. Faida ya tatu, afdal muslimina min man adda huquq Allahi ta'ala wa huquq almuslimin. Muislamu bora ni yule ambaye aliotekeleza haki za Allah mtukufu na akatekeleza haki za Waislamu wenzie na wanadamu wengine. Faida ya nne, al-i'tida'u kad yakunu qawlan au fi'la.
Uadui unaweza ukawa ni neno au kitendo. Yaani uadui unaofanya inawezekana ikawa ni kauli, neno la uadui, au inawezekana ikawa ni kitendo cha uadui. Faida ya tano ni kwamba hijra ziko hijra mbili. Hijra ziko hijra mbili, ziko aina mbili. Kuna hijra ya dhahiri na kuna hijra ya ndani. Hijra ya dhahiri ni ile ambayo mtu unakimbia kwa ajili ya dini ya Allah. Labda kuna sehemu wewe ni Muislamu unafanywa maudhi kweli kweli, sasa ili watu uache dini ya Allah, unaamua kuhama mahala pale uende sehemu nyingine, labda pale pana amani, unaweza ukamwabudu Allah sawa sawa. Hii ni hijra dhahiri, yani umehama, tunakuona huyo unatoka pale umekwenda sehemu nyingine, hijra dhahiri. Lakini kuna hijra batina ya ndani. Hijra ya ndani ni ile mtu unahama kuacha yale mambo ambayo ni matamanio ya nafsi yako na mapenzi ya nafsi yako, unayaacha yasikupeleke kumwasi Allah, bali unayaacha ili ukafanya nini? Ili wewe uende, ili wewe uhamie kwenye kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii nayo inaitwa ni hijra, lakini ni hijra ya ndani. Hijra ya dhahiri ni kuhama dhahiri kabisa, hapa panaudhiwa Allah, wamekubana pale mji ule, unahama kwenda mji mwingine. Hiyo ni hijra, kwamba wewe unahama, lakini hijra dhahiri, kila mtu inaonekana. Hijra ya ndani, kuhama kwa ndani, ni kule kuacha, yani na kuikataza nafsi yale ambayo Allah ameyakataza.